Timotheo wa kwanza sura ile ya 4 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Haya ni maandiko, Biblia inasema basi siku za mwisho Roho wa Mungu anena wazi wazi ya kwamba wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Haya maandiko yanalenga siku za mwisho, kuonyesha kwamba siku za mwisho kuna udanganyifu mwingi, na si udanganyifu tu, kuna mafundisho pia ya mashetani. Sasa udanganyifu huo na hayo mafundisho ya mashetani yanalenga nini? Yanalenga imani sahihi ambayo mwanadamu anayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka duniani tuna imani nyingi, lakini imani halisi ambayo itamfanya mwanadamu aweze kuiona mbingu ni imani ya kumwamini Kristo Yesu na kuishi maisha sawasawa na Yesu vile alivyoishi. Hiyo ndio imani halisi. Na naona maandiko yanasema imani ni moja na ubatizo ni moja. Kwa hiyo hakuna ubatizo aina mbili wala hakuna imani aina mbili. Imani ni moja na ubatizo pia ni mmoja tu, kwa mujibu wa Biblia. Hata kama atajitokeza watu watasema kila mtu na imani yake, hizo ni imani batili. Imani yoyote iliyo kinyume na kumwamini Yesu, hiyo ni imani ya mapepo, hiyo ni imani ya majini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imani sahihi kibibilia ambayo hiyo itamfanya mtu amuone Mungu ni imani ya kumwamini Yesu na kuishi maisha matakatifu. Hiyo ndiyo imani sahihi. Na ubatizo sahihi kwa mujibu wa Biblia ni ule ubatizo ambao Yesu aliuagiza. Hakuna batizo mbili wala tatu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, mwana wa Mungu.
Amen.
Kwa hiyo nyakati za mwisho tulizonazo leo, Biblia inatusii kwamba kuna mafundisho ya mashetani, pia kuna roho zidanganyazo, lakini zote hizo zinalenga imani sahihi ambayo mwanadamu anayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kuua imani yako wewe sahihi ni yale mafundisho ya mashetani na zile roho zinazodanganya. Hivyo vitu ndivyo vyenye uwezo mkubwa wa kuua imani yako sahihi. Bwana asifiwe. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile 49 mstari wa kwanza, utaona hapo Yakobo amewakusanya watoto wake wote, amewakatisha pale. Biblia inasema aliwakusanya watoto akaanza kuwaambia kuhusu habari za siku za mwisho, anawaambia habari ya mwisho. Kwa hiyo nikawaambia Ijumaa kwamba baba yote mwenye hekima, mwenye ufahamu hawezi akaacha kukuambia habari za siku za mwisho. Maana yake usipoambiwa habari za siku za mwisho, mwisho wa siku utajikuta unaishi kwenye mazingira ya mafundisho ya uongo wewe bila kujua. Lakini mimi niko hapa asubuhi ya leo kukuonyesha siku za mwisho na madhara yake na namna inavyotakiwa tuwe makini.
Amina.
Bwana asifiwe. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza, Biblia inasema wazi ya kwamba ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari. Sasa kama ni nyakati za hatari, unatakiwa uchukue tahadhari ili imani yako iendelee kusimama imara. Kwa siku za mwisho hizi ni za hatari kuliko kawaida. Kwa leo nitafunua wazi kuhusu habari ya makristo wa uongo na manabii wa uongo ambao sio kuangalia huduma, sio kuangalia karama, bali ni matendo na tabia. Iwe ni mchungaji, iwe ni mwinjilisti, iwe ni mwalimu yeyote yule, au ni Mkristo mfuasi wa Yesu, tutaenda kumuona leo. Je, hayupo kwenye kundi la manabii wa uongo ambao wanafundisha mafundisho ya mashetani? Kwa hiyo Biblia itaweka vitu wazi, itaweka hadharani. Bwana asifiwe. Kama unanielewa piga makofi mazuri kwa Yesu. Kitabu kile cha Marko, Marko sura ile ya 13 na ule mstari wa 21, Marko 13:21. Nitasoma hadi 23. Naomba twende kwa pamoja hapo. Marko mtakatifu sura ile ya 13 mstari wa 21 hadi wa 23. Biblia inasema, na wakati huo mtu akiwaambia tazama Kristo yuko hapa au yuko kule, msisadiki. Kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya kama yamkini hata hao wateule. Bali ninyi jihadharini, nimekwisha kuwaonya yote mbele. Yesu hapa anawaambia wanafunzi kwamba siku za mwisho mtakapokuwa mnaambiwa kwamba Kristo yuko sehemu fulani, msisadiki. Kama leo mnapoona kuna jamaa anajiita Yesu yuko kule Kenya, anajiita mimi ndo Yesu mwenyewe.
Walimkamata wakamweka mahakamani, lakini akatoa ushahidi na yeye akaanza kujitetea, akasema kama mnasema mimi sio Yesu, nataka mniletee Yesu halisi ili mimi mnifunge. Na kwa kipengele hicho akawa ameshinda. Bwana asifiwe sana. Mahakama ikashindwa kumhukumu. Yeye anasema mimi ndio Yesu. Sasa kama mnakataa mimi sio Yesu, nileteeni Yesu halisi. Wakashindwa kumleta Yesu halisi. Yaani yote haya muweze kuona namna nyakati za mwisho zilivyoharibika. Sasa maandiko yanasema mtakaposikia ya kwamba Kristo yuko sehemu fulani, msisadiki. Na hayo yametokea, tumemwona kule Kenya, na sio wa kwanza huyo, huyo ni wa pili. Kule kule Kenya. Watu ambao wanashuka anasema mimi ni Yesu, nimekuja. Nimekuja kuokoa ulimwengu. Kwa hiyo Biblia inapokuwa inaongelea habari ya siku za mwisho, haiongei mradi, ni vitu ambavyo vinatokea halisi. Bwana asifiwe sana. Kwa maandiko anasema hao manabii wa uongo na makristo wa uongo watatokea duniani wakifanya ishara kubwa sana. Hizo ishara zinalenga kuua imani. Biblia inasema yamkini hata wateule, maana yake waliookoka, yamkini pia wataacha imani halisi na kukimbilia hao makristo wa uongo. Usikae tu kwenye manabii wa uongo na kuonyesha makristo na manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake wote hawa ni wale ambao wanamkiri Yesu, wanasema sisi tumeokoka, sisi tumemwamini Yesu. Biblia inasema watafanya ishara kubwa. Kwa hiyo kitu cha kuangalia wewe, usiangalie ishara, usiangalie maajabu yanayotendeka. Bwana asifiwe. Maana Mungu anasema nimewaonya mbele, msije mkaangukia kwenye uharibifu huo. Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa kwako wewe kama mwamini, usiangalie zile ishara ambazo zinafanyika. Maana Biblia inasema ishara zitafanyika, miujiza itafanyika, lakini kwa namna gani? Ndio leo nataka nikufundishe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Miujiza hata wachawi wanafanya, wana uwezo wa kutembea na nyungo. Wewe huna uwezo kwa kwenye ungo ukatembea. Hata leo mchawi akijitokeza hapa aseme sasa tuanze kuonyesheana miujiza. Wewe unasema umeokoka, mimi ni mchawi. Tuanze kuonyesha miujiza. Ni kweli anaweza kukushinda kwa miujiza alionayo mchawi. Kwa hiyo Wakristo, lengo langu nataka msiangalie sana miujiza, ila muangalie kinachotendeka katikati ya ile miujiza. Unaopokea muujiza kwa namna gani? Bwana asifiwe sana. Huyu anayetenda miujiza anaitenda kwa namna gani? Leo nataka Biblia ikazungumze yenyewe, ikaongee yenyewe. Maana wengi leo tumepotea kwa sababu ya miujiza, kwamba mimi ninachoangalia ni shida yangu imeondoka basi. Lakini lazima uelewe kwamba wapi ninaenda. Huyu ambaye anaenda kunifungua huyu, au huyu aliyenitabiria, aliyenifungua, amenifungua kwa namna gani? Maana hata ukienda kwa mganga unaweza ukapona. Lakini je, umeombewa na umeponywa kwa misingi gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Amen.